Lako lipone, ukiombewa tatizo lako likome, njoo ufanyiwe maombi.
Mchome jamani yetu,
Ndugu yetu, njoo ufanyiwe maombi Mchome.
Leo tunamfanyia maombi Mchome arudi nyumbani rasmi.
Baba, katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia sasa Mchome tunambatiza upya.
Amen.
Arudi katika timu yake ya zamani.
Amen.
Tunamfuta kokote kule alikowekwa.
Amen.
Amelazwa kwenye timu ambazo sio zenyewe.
Amen.
Amelazwa katika timu ambazo hazina uelekeo.
Amen.
Kuanzia leo tunamrudisha Mchome katika timu yake ya zamani.
Amen. Amen.
Timu ya Simba Sports Club.
Amen.
Simba yenye raha.
Amen.
Simba yenye furaha.
Amen.
Tunamrudisha Mchome kuanzia sasa.
Amen.
Tunafuta balaa juu ya Mchome.
Amen.
Tunafuta nuksi juu ya Mchome.
Amen.
Kuanzia sasa Mchome amerudi Simba rasmi.
Amen. Amen.
Watoto waseme amen.
Amen.
Baba, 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 tunaomba kama jinsi uliongea kwenye maandiko yako.
Mimi niko Simba. Ubaya ubwela.
Shabala
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Baba, kuna muujiza huku.
Umetokea.
Aliyekuwa mshabiki ya Yanga alikimbilia huko, amerudi kundini.
Amerudi kundini.
Oh, haleluya.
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 Mtaponisamee, mkanisamee nikaingia uwanjani, mkanisamee nikaongea na waandishi wa habari, siku mkija mkaona tena tatizo la kumshirikisha mama baba, naombeni pale msinisamee, mnitoe. Sasa hivi ni kuiongelea Yanga vizuri na kumponda mtani kama kawaida ya kanuni. Nimekuja hapa kwa GB kuomba radhi. Naombeni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayotuletea amani kwenye nchi, inayotupambania kutuletea amani, naombeni iniangalie, inisamee kabisa. Wakina mama wote waliozaa, najua mtaumia, naombeni mnisamee, nimeteleza, nimeteleza kabisa, sitarudia tena kumwongelea mama, kumwongelea kiumbe yoyote, kumwongelea baba, kumwongelea mtu aliyonizidi. Nitafurahisha kwa jinsi inavyotakiwa. Nitasema bora nikate kichwa mimi, huo ni utani wa jadi. Mamangu mzazi ulionizaa, mama upo? Najua umesikia ndugu zangu wa Bukoba, Abaya, kaka Yangebojo, Nishaba Munganyile, naomba munisamee mamangu mzazi, nisamee. Mungu anasema ukisamee na mimi nitakusamee. Mungu alisamee viumbe, Mungu anasamee na mimi pia wanadamu, naomba mnisamee. Na hapa mbele ya GB shahidi ni Mwenyezi Mungu aliyoniumba. Allah tabarakallah. Ni siku nikirudia tena namshirikisha mama kwenye mipira au baba, naomba msinisamee na Mungu siku ya mwisho anichome. Nilikuwa nawaombeni radhi wana Yanga wote, viongozi wa Yanga wote. Mtu mkubwa kama mimi kutamka maneno kuwa mama yangu ashenyetwe ni kwamba nakuwa napotosha watu na watu wanashangaa na Yanga nakuwa kama naitia doa. Lakini nakiri kwamba naombeni viongozi wa Yanga wote mnisapoti, uongozi wa Yanga wote mnisamee, naombeni mnisamee, nianze kuingia uwanjani niongee na waandishi wa habari. Mimi sasa hivi sisi tunaitwa mshabiki namba 12. Mimi ninavyoongea na vyombo vya habari nikachekesha, nikafurahisha na hamasisha watu wa mipira wanapenda, kwa kuwa mpira ni starehe ambayo haina kilevi. Watu wakipenda starehe ya mpira wanaburudika, watu wana mawazo yao, watu wanadaiwa makausha damu. Kwa hiyo mtu akiangalia timu yake anafurahi. Kwa hiyo mimi nimechangia sana kuwasababisha watu wapende mipira, na watu kweli wanapenda mipira. Wakiniangalia sura nikate kichwa nachekesha watu, nishakuwa na watu hivi kwa ajili ya Yanga na Simba. Ila la juzi kusema mama yangu ashenyetwe Simba ikimfunga Tabora, mi mwenyewe nimekosea, ninaombeni radhi, naombeni radhi GB 14. Ninaomba tena waambieni wana Yanga, naombeni mumsamee tena. Nahisi kama hawajakusikia. Wana Yanga wamekasirika, na wote waliosema kwamba Baba Rabiat asiingie uwanjani waliniambia kabisa, shetani tunakupenda tena, mpaka wanalia, ila kwa hili usiingie uwanjani, usikate kadi, usiingie na waandishi wa habari. Yani wanaambia tunakupenda. Wengi wamelia, wananipigia masimu, Baba Rabiat shetani nini hivyo. Naombeni msamaha wana Yanga, wana Simba, serikali, ndugu zangu, sitarudia tena. Yani na hapa wallahi wa billahi sirudii tena.
Ombi Mchome, ukiombewa tatizo lako lipone, ukiombewa tatizo lako likome, njoo ufanyiwe maombi ndugu yetu, njoo ufanyiwe maombi Mchome.
Leo tunambatiza Leo tunamfanyia.
Maombi Mchome arudi nyumbani rasmi.
Baba, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuanzia sasa Mchome tunambatiza upya.
Amen.
Arudi katika timu yake ya zamani.
Amen.
Amen.
Tunamfuta kokote kule alikowekwa.
Amen.
Amen.
Amelazwa kwenye timu ambazo sio zenyewe.
Amen.
Amen.
Amelazwa katika timu ambazo hazina uelekeo.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo tunamrudisha Mchome
Amen.
Amen.
katika timu yake ya zamani.
Amen.
Amen.
Timu ya Simba Sports Club.
Amen.
Amen.
Simba yenye raha.
Amen.
Amen.
Simba yenye furaha.
Amen.
Amen.
Tunamrudisha Mchome kuanzia sasa.
Amen.
Amen.
Tunafuta balaa juu ya Mchome.
Amen.
Amen.
Tunafuta nuksi juu ya Mchome.
Amen.
Amen.
Kuanzia sasa Mchome
Amen.
Amen.
amerudi Simba rasmi.
Amen.
Amen.
Watoto waseme amen.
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 Baba, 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 baba,
Amen.
Baba.
tunaomba kama jinsi uliongea kwenye maandiko yako.
Mchome umerudi? Mchome umerudi? Mimi niko Simba.
Ah.
Ubaya ubwela mchome.
Shabalaba.
Ubaya ubwela.
Shabalaba.
Amen.
Ubaya ubwela.
Ubaya bwela.
Baba, kuna muujiza huku.
Umetokea.
Aliyekuwa mshabiki ya Yanga alikimbilia huko, amerudi kundini.
Tunashukuru.
Amerudi kundini.
Amerudi nyumbani rasmi.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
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 Mtaponisamee, mkanisamee nikaingia uwanjani, mkanisamee nikaongea na waandishi wa habari, siku mkija mkaona tena tatizo la kumshirikisha mama baba, naombeni pale msinisamee, mnitoe. Sasa hivi ni kuiongelea Yanga vizuri na kumponda mtani kama kawaida ya kanuni. Nimekuja hapa kwa GB kuomba radhi. Naombeni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayotuletea amani kwenye nchi, inayotupambania kutuletea amani, naombeni eniangalie, enisamee kabisa. Wakina mama wote waliozaa, najua mtaumia, naombeni mnisamee, nimeteleza, nimeteleza kabisa, sitarudia tena kumwongelea mama, kumwongelea kiumbe yoyote, kumwongelea baba, kumwongelea mtu aliyonizidi. Nitafurahisha kwa jinsi inavyotakiwa. Nitasema bora nikate kichwa mimi, huo ni utani wa jadi. Mamangu mzazi ulionizaa, mama upo? Najua umesikia. Ndugu zangu wa Bukoba, Abaya, kaka Yangebojo, Nishaba Munganyile, naomba munisamee mamangu mzazi, nisamee. Mungu anasema ukisamee na mimi nitakusamee. Mungu alisamee viumbe, Mungu anasamee na mimi pia wanadamu, naomba mnisamee. Na hapa mbele ya GB shahidi ni Mwenyezi Mungu aliyoniumba. Hawa tabarakallah. Ni siku nikirudia tena namshirikisha mama kwenye mipira au baba, naomba msinisamee na Mungu siku ya mwisho anichome. Nilikuwa nawaombeni radhi wana Yanga wote, viongozi wa Yanga wote. Mtu mkubwa kama mimi kutamka maneno kuwa mama yangu ashenyetwe ni kwamba nakuwa napotosha watu na watu wanashangaa na Yanga nakuwa kama naitia doa. Lakini nakiri kwamba naombeni viongozi wa Yanga wote mnisapoti, uongozi wa Yanga wote mnisamee, naombeni mnisamee, nianze kuingia uwanjani niongee na waandishi wa habari. Mimi sasa hivi sisi tunaitwa mshabiki namba 12. Mimi ninavyoongea na vyombo vya habari nikachekesha nikafurahisha na hamasisha watu wa mipira wanapenda kwa kuwa mpira ni starehe ambayo haina kilevi. Watu wakipenda starehe ya mpira wanaburudika, watu wana mawazo yao, watu wanadaiwa makausha damu. Kwa hiyo mtu akiangalia timu yake anafurahi. Kwa hiyo mimi nimechangia sana kuwasababisha watu wapende mipira, na watu kweli wanapenda mipira. Wakiniangalia sura nikate kichwa nachekesha watu, nishakuwa na watu hivi kwa ajili ya Yanga na Simba. Ila la juzi kusema mama yangu ashenyetwe Simba ikimfunga Tabora, mi mwenyewe nimekosea, ninaombeni radhi, naombeni radhi GB 14. Ninaomba tena waambieni wana Yanga, naombeni mumsamee tena. Nahisi kama hawajakusikia. Wana Yanga wamekasirika, na wote waliosema kwamba Baba Rabiat asiingie uwanjani waliniambia kabisa, shetani tunakupenda tena, mpaka wanalia, ila kwa hili usiingie uwanjani, usikate kadi, usiingie na waandishi wa habari. Yaani wanaambia tunakupenda. Wengi wamelia, wananipigia masimu, Baba Rabiat shetani nini hivyo. Naombeni msamaha wana Yanga, wana Simba, serikali, ndugu zangu, sitarudia tena. Yaani na hapa wallahi wa billahi sirudii tena.